Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil mabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Allahumma ya alimu allimna, Allahumma alimna ma yanfa'una. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha ta'ala yagharu wa ghayratu Allahi ta'ala an ya'tiya almar'u ma harrama Allahu alayhi, muttafaqun alayhi. Kila sifa kamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli zake na maswahaba wote kwa jumla. Allahumma amin. Ama baad, e Mwenyezi Mungu tujalie, e Mwenyezi Mungu ewe alim tujalie elimu, e Mwenyezi Mungu tuelimishe ambayo yatakayo kuwa manufaa kwetu. Hadithi iliyopokelewa na Abi Hurayra radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, inna Allaha ta'ala yagharu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona wivu au ana wivu kwa maana hii, wa ghairatullahi ta'ala an ya'tiya almar'u ma harrama Allahu alayhi, na wivu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pale mja anapofanya au anapotenda yale ambayo Mwenyezi Mungu amemharamishia au Mwenyezi Mungu ameharamisha jambo, amemkataza jambo kisha naye kulitenda. Hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, imepokelewa na Al-Bukhari na Muslim. Hadithi hii tunapata mafunzo ya wazi kwamba huyu binadamu ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni chochote, lakini Mwenyezi Mungu amemuumba. Binadamu ambaye hamiliki riziki yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa riziki, amemruzuku. Binadamu ambaye hamiliki ulinzi wake, bali Mwenyezi Mungu amemlinda, na haswa hapo anapokuwa amelala, Mwenyezi Mungu amemlinda, amemlinda na kila baya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake amemtukuza huyu binadamu. Yote hayo kwa sababu aweze kutenda ibada katika hii dunia. Na hapo anapokuwa akimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni haki wivu uwepo, kwani huyu binadamu kwa nini anatenda haya? Kwa hiyo hadithi hii tunajifunza mambo mengi kwamba tumwokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtii, kwani ana haki ya kuabudiwa na ana haki binadamu wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiye muumba, naye ndiye mwenye kutoa riziki, naye ndiye mwenye kutoa hifadhi na mengine yote. Kwa hiyo hadithi hii imetufunza mafunzo mazuri ambayo tukishikamana nayo tunaweza kufanikiwa kuanzia hapa duniani na kesho akhera. Na mpaka hapo ni mwisho wa hadithi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa hayo ambayo tunayosikia, tuweze kuyaweka kwa vitendo na tuyafanyie kazi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.